Niliwaambia nikipata ushindi nitatafuta ule rafiki yangu Kalonzo. Si niliwaambia hapa? Kwa sababu niliwaambia amesumbuliwa sana na wale jamaa. Na mimi sitaki kuwa mtu muongo, nataka kusema ukweli. Wakati nimeshinda uchaguzi, vile niliwaeleza ya kwamba nitatafuta ule rafiki yangu Kalonzo, nilimtafuta na nikaketi chini na yeye na nikamwambia, boss, rafiki yangu, si unajua sasa mimi nimeshinda hii kitu. Sasa wewe kuja hapa tupangane, tuunde serikali. Iko kiti ya spika, iko kiti ingine hapa, tafuta Wakamba, tuingize hawa, tupeleke mbele. Kwa sababu mimi sitaki mkuje baadaye mkanilaumu, mkasema mbona huyu William Ruto alituambia akishinda atatafuta Kalonzo waongee ndio wampange kwa sababu ameteswa na wale watu. Mimi I have discharged my responsibility. Nilimtafuta, nikamketisha chini, yeye mwenyewe akaniambia anataka kuendelea na ile maneno. Sasa what am I supposed to do? Tunaelewana? Lakini mimi nikaamua ya kwamba hata huyu akikataa kufanya kazi na mimi, lazima nitatafuta Ukambani wafanye kazi na mimi na tujunde serikali pamoja. Na nikasema siwezi kukubali mimi nikiwa na uhusiano na jamii hii ya muda mrefu, siwezi kukubali niendeshe serikali bila watu ya Ukambani kuwa kwa hiyo serikali. Ndio sababu leo tuko na mawaziri watatu kutoka Ukambani, tuko na PSS watatu kutoka Ukambani, tuko na wale watu wengine wote, na wengine nitawaongeza, kwa sababu hii serikali siwezi kupeleka mbele na siwezi kuruhusu mtu yeyote kubagua jamii hii na kuwapeleka kwa maandamano, kwa fujo, kwa vita, kwa mambo hiyo ambayo haiwezi kusaidia mtu yeyote. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka mnieleze, nimefanya makosa? Nimefanya makosa? Si ni vizuri tuungane kwa hii serikali tuende mbele pamoja? Ama mnataka mambo ya mnataka kuweka sufuria kwa kichwa nyinyi wote tena? Eh? Na mimi nawaomba mumuombee ndugu yetu Kalonzo. Si mtu mbaya, lakini unajua siasa iko na maneno yake. So mtamuombea atafute njia ndio tuende tutembee pamoja.